Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema mtu awaye wangapi asiufanye nini ujana, bali uwe nani kwao waaminio katika na nini na nini tena na katika nini. Sasa tunarudia kwa nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mtu awaye yote asiudhalau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mtu asiudhalau ujana wako. Ujana unaweza kutafsiriwa katika miktadha mbalimbali, na bahati mbaya leo vijana wanapewa majina yasiyofaa. Kuna wakati hapo wakaitwa vijana wa hovyo. Yaani kuna jambo ukilifanya wanasema wewe ni kijana wa hovyo. Lakini iko misemo pia, wengine nasema ujana ni maji ya moto, kwa maana yameshachemka.